Hii ni LavishHat TV. Kama kawaida tunakwambia LavishHat TV ndio mahali pekee ambapo unaweza kupata trending stories na kila aina ya matukio ambayo yanafanyika katika mitaa yetu.
Mimi majina yangu kamili naitwa Benedict Kariuki, mkazi wa hapa Shanzu Bush, na mwanangu anaitwa Francisca Wamboi
Ndio. Ndio.
ambaye alikuwa asomea hapa Shimo la Tewa Primary School na akabahatika kupata maksi 233 na amebahatika kuitwa St.
Ndio.
Albertina Kiongani kule Machakos.
Ndio.
Yeah.
Na mikakati iko vipi ama hali ziko vipi? Ndio maana mpaka umetuita tuweze kutafuta usaidizi. Changamoto iko wapi? Shule ziko karibu kufunguliwa na nini kinaendelea upande wa Francisca kwenda shule?
Changamoto kwa kweli sahii, kwa sababu ya vile hali kweli ni ngumu kwa sababu ya uchumi. Mwanzo imechangiwa zaidi na corona, na mimi mwenyewe na kazi yangu ni ya barua barua, sina kazi ya mwezi. Sasa imekuwa kwa kweli hiyo shule ni ya bweni na mambo ya mahitaji ya bweni kweli ni mengi. Kuna mambo ya malazi, mambo ya kula kule, hiyo ni gharama. Kuna vitabu, kuna usafiri na kuna hiyo karo. Sasa kwa kweli imechangia changia vitu vidogo vidogo pale, lakini sasa vile vingi imekuwa ni ugumu, na naona siku pia zimezidi kusongeza za mtoto kurudi shule.
Bila shaka wewe ni mpiga kura, ushawahi labda bisha milango ya viongozi wako labda kupata majibu kuhusiana kama mtoto ametoka, majibu ametoka, labda kuwauliza wataweza kushirikiana na wewe vipi katika upande wa CDF na vitu vingine kama hizo?
Kwa CDF nimefuatilizia kwa sehemu ya kule kwa ubunge, wametuambia, niliongea na coordinator wake akasema mwezi wa 9 ndio wataanza kufanya hiyo selection ya kuchukua ya kufanya verification ya hizi sasa bursary.
Okay.
Hawachukui mara moja hivi.
Matokeo yamekuja na uzito ndio kama vile uko, kwa hivyo unaambia nini washikadau ama unaambia nini wahisani na wale wasamaria wema ambao wanatusikiza na wanatuangalia kwa saizi?
Kwa kweli ile vibarua ninavyofanya, shughuli ambazo si za mwezi, na ndio sasa ninazo hela ile ile ndio ninatumia kukidhi familia yangu na mimi mwenyewe, ambapo sasa unakuta uzito, kuna gharama nyingi kwa hiyo.
Ndio.
Alafu sasa vile kuna nini sasa ndio imechangia zaidi corona, so imepata uchumi umekuwa nini.
Corona.
Sasa unakuta saa nyingine hata unakuta saa ile kazi zako unakuta saa nyingine upati biashara kwa sababu kila mmoja analalamika kuwa shughuli imekuwa mbovu, yani biashara imesambaratika yani.
Ndio. Una watoto wangapi mzee wangu?
Mimi nimebahatika kwa uwezo wa Mungu kupata mtoto watatu. Wa kwanza ni wa kiume na hao wadogo wawili ni wa kike.
Okay.
Ile wa kwanza alikuwa collage ya catering, alimaliza 2018 na mpaka sasa hivi bado hajabahatika kupata kibarua.
Okay.
Sasa huyu wa pili ndio nampigania naye aingie shule ayamalize apate kujisaidia, na huyu wa tatu sasa hivi amemaliza darasa la 5, akifungua yuingia la 6.
Okay.
Naitwa Francisca Wamboi, naenda shule ya Kiongwani. Najua babangu alinikalisha chini akaniongelesha, lakini naomba unisaidie ili niweze kusaidia wazazi wangu na nipate maisha mazuri, na pia wengine nitawasaidia, na kama una kitu chochote naomba unitolee niweze kujoin shule.
Jina langu naitwa Jack Jekeria Wambura Kariuki. Francisca ni mtoto wangu na ningetaka watu wamsaidie kwa sababu hatuna uwezo ule wa kumunini. Mambo ni magumu na hatuna hata nini wala nini, lakini twaomba Mungu tu. Yule yeyote yule aweza akatusaidia, tusaidie huyu mtoto asome. Wa kwanza alisoma na akanini, akamaliza college. Kazi sasa ndiye anatafuta, lakini saa hii ni huyu sasa, huyu msichana asome ndio tuone kama atatusaidia. Mtu yeyote yule yuko hapo, hata akiwa ni mkubwa, hata akiwa ni nani, atusaidie kwa sababu mambo yale tuko nayo ni mengi. Mimi ni mgonjwa na sijiwezi kabisa, kwa sababu hata madawa nikienda kuchukua hospitali saa zingine naambiwa niende nikanunue. Lakini naomba Mungu, nashukuru Mungu kwa sababu yale napitia yote Mungu ndiye anaweza. Na siwezi kunini, siwezi kukaa kunini, Siwezi kusema ati nitakata tamaa kwa sababu kuna wale waweza wakanisaidia. Nashukuru yale yote naona na vile Kenya yetu inaendelea. Tusaidianeni na tusaidie hawa watoto, kwa sababu wengi ni wale mtu alipata na kusoma ndiko huko hana pesa. Sasa waomba huyu msichana wangu Francisca, mtu yote ajitolee amsaidie, kwa sababu sina uwezo. Na mzee hapa naye saa zingine anakaa hana kazi, yeye ni vibarua vibarua, na hizo vibarua si ati aweza akapata ile, ni chakula. Sina nguvu hiyo.
Na kama ulivyoweza kusikia katika story hiyo mfupi ambayo umeweza kupatiwa na babake Francisca pamoja na mamake Francisca, na Francisca mwenyewe msichana ambaye tunamzungumzia alisoma vizuri, na yes, kwa msichana marks hizo alizopata ni kidogo na si kidogo. Kwa hivyo cha msingi ni kuweza kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanatunzwa na watoto wa kike wanapatiwa nafasi kuweza kutengeza kesho yao. Kiukweli maisha sasa yameharibika, especially kwa watoto wa kisichana, ile hali ya kwamba wanaweza tumika vibaya, wanaweza katika ngono za mapema na mengi tu. Na kwa mtoto Francisca ni mtoto ambaye anaonyesha kweli ana hamu ya kusoma, lakini hali ya mzazi ama hali za wazazi wake kidogo ziko chini. Kwa hivyo sisi letu kama wahisani ni kuweza kupasha habari na kuweza kuwafikia wale wengi ambao wana nyoyo na wana hamu ya kuweza kushika watoto kama hawa ambao kidogo hali zao ziko chini, familia kama hizi kuweza kuzipatia msaada mmoja ama mwingine. Kwa hivyo letu kubwa, education is key to success. We are so praying kwa mtu yote atakayesikiza video hii na atakayeangalia video hii aweze kushirikiana kwa hali na mali kwa namba zinazopita hapo chini ili kuweza kuchangia masomo ya Francisca. Lengo letu according to the free structure, kwa tamu ya kwanza anahitajika ku raise 17,000 kamili, tamu ya pili 14,000, tamu ya tatu 9,535. Kwa hivyo in total we are talking of 40,535. Hiyo ukiondoa zile vitu ambazo the social things ambazo anatakana kuwa nazo, tukiongelea let's say mattress, vitabu, nini, all those things, uniforms, yeah, lakini so akisoma mwaka mzima ni 40,000, akisoma let's say term ya pili mwaka wa pili it's another 40,000, maybe mwaka wa tatu another 40,000, let's say mwaka wa nne ni 40,000. So in short tunaongelea kitu kama 320. Tukaweza kuuliza wafadhili kama ni kutuma mchango wao na kutuma misaada waweze kutuma kwa hapo.
Na nambari yangu ya simu ninayotumia ni 0722 841 232, 0722 841 232.
Wahisani, hili ni jukumu letu sisi kama Wakenya kuweza kuhakikisha Francisca atasoma poa na awe atakuja kuwa kitu anachotaka kukua katika maisha yake ya baadaye. Thank you so much and that has been our time. LavishHat TV, kumbuka kusubscribe, like na kushare kama ni mara yako ya kwanza kutazama, na pia usisahau kushare story hii na kucomment hapo chini tuweze kujua umeguswa kiasi gani na story kama hii ya Francisca na familia yake. Thank you so much. Cheers.